Wewe mwache tu afe.
Kwani kuna tatizo gani?
Unatongozwa na yule mbulula muuza urembo. Kalete panga.
Je, atanipiga na panga? Ndo nataka nione.
Yeah, I'm gonna to be alright, my man.
Mwambie Domo Uji alikuja.
Hey! Hello!
Si ndio? Kwani mimi nampenda sana.
Fanya mambo ya kwenu ya hakutaki.
Ise muhimu sana.
Ndio maana nataka hela.
Wewe una kiasi gani?
300,000.
300,000 sio hela ndogo.
Wewe nimekuuzia nzi hapa? Ulikuja ulisema nataka nzi?
Sina kazini.
Kwa hiyo wewe nani?
Mimi mdogo wake.
Ah.
Mimi mwenyewe nimesoma hii mpaka niundie tume na shaka hapa kuna mkono wa mtu hapa.
Urafiki wenyewe kuna kodi ulipi ndio urafiki wa aina gani? Hapo utakuwa ulipe kodi. Wewe vipi?
Raha tu kwa sababu na bebeleza na ndege.
Hivi wewe unajua mimi nimeweka nini huko?
Asubutu.
Kwa taarifa yako sijaweka chumvi wala chili huko.
Sasa sija nikwambie. Kwa sababu sasa unaonekana unaniudhi, zile shilingi 60,000 na kwa wiki hizi.
Huwezi bosi wako kumuita mnafiki.
Kumbe na umemuona kama mnafiki.
Ulipe, unadaiwa 60,000 bado. Au haudaiwi? Haudaiwi 60,000? Hebu niambie 60,000 udaiwi? Maana kama unataka tujaze watu sema hapa mjini bwana.
Sio jimbo. Wewe utaoa lini?
Salama, nikuulize wewe ulipotoka nani kwako uko na gubu gani?
Sijakuuliza habari, mimi nakwambia kwa nini unamwaga mwaga maji mitambo, kuna unafanya makusudi uchafu unamwaga wewe ukiosha vyombo hapa shida. Kwa nini wewe mpangaji wewe una shida?
Ukuniambia kama una matatizo na kisukari, unakunywaje soda mbili kwa wakati mmoja?
Mwenyewe Jakaya ndo anapenda mpira.
Sisi hatutaki kuuza wateja wetu, tunataka mteja akija kesho karudi tena. Hakuna simu nyingine ya kupata vitu kama hivi hapa.
Utakuwa unafanya isipande sasa.
Mimi namwambia Mama Siwema, ukienda kuchukua mzigo uchukue mzigo wa maana. Sio leo mteja akaja kesho pale maji, hatutaki. Tunataka mzigo uliokamilika. Unaona?
Sije ikawa mmezikamuliwa kutoka kwenye majibu yenu.
Ah we. Hii yenyewe, hii yenyewe.
Maki mkawii.
Hivi mimi naweza nikamfanyia biashara, tukafanya biashara kijinga jinga. Biashara hii imemsomesha Siwema. Imemsomesha Niko.
Unachekesha sana wewe.
Siwema yule kasoma yule. Yule kasoma yule. Unamwona vile?
Sitaki kutania.
Mimi ndo nakwambia, mimi ndo baba yake, ndio nakwambia kasoma, Siwema kasoma.
Hii kweli imemsomesha siwe? Yule kasoma yule.
Siwema kasoma, Kingo mwenyewe kasoma.
Ah.
Wewe unamuona vile wewe? Wale watoto wa mjini.
Hamna mtu. Hakuna mtu mle.
Sasa wewe sema hamna mtu.
Ah, sitaki kuchukua yangu bure.
Mimi naongeza huko.
Ya leo yaani kutoka.
Maisha yangu na mke wangu tunaendesha kweli.
Kwa Siwema pale kuna msomi. Kwa Siwema
Mimi ndo nakwambia. Nisikize mimi sasa. Yule kasoma kwanza, wewe umeshaoa?
nataka unipe Siwemani.
Ah, wewe umwezi yule. Yule mwanangu jembe. Umwezi yule mtoto wa mjini.
Sasa mimi mwenyewe wa kijijini, mimi mwenyewe wa mjini vile vile.
Yule jembe, yule jembe.
Ile jembe mishoka mpango au vipi?
Oh. Yule umwezi.
Sasa jembe na shoka kuna tatizo.
Yule ana mipango mingi mjini hapa. Anajua njia zote. Hivi wewe unafikiri somo mwezi wewe unamuonaje?
Wewe vipi bwana? Yeye kama anaweza kulia basi mimi napita kushoto tunakwenda.
Yule kashazoea maisha ya mjini, ujanja ujanja.
Hapa
Wewe mwenyewe ukikutwa huko hapa unakuja kunywa kwangu gongo. Unataka ile nani uje unywe gongo ya bure hapa?
subiri kwanza nisherekee show bwana. Unasumbua.
Wewe ukitaka uishi na Siwema wewe.
Ngoja kwanza bwana, tutamwaga vitu. Wewe Siwema mimi nachukua yule.
Wewe alafu mwewe unakuja kunywa hapa kwangu.
Tena kuwa ni mkwe. Ah!
Oh.
Nakamata tu mamkwe. Mamkwe.
Ah, wewe ili upate pombe ya bure?
Napiga pombe fresh.
Hakuna hapa. Hapa hela tu. Wewe unajua inapopatikana hadi unakuja kupata hapa.
Sasa sije mkawa mnatuwekea vitu.
Tunataka mteja akija leo kesho kaja tena. Wangu ana hatutaki mteja wetu akija leo asirudi tena.
Niongeze.
Wewe bwana.
Niongeze tena.
Hapana bwana. Mimi ndo naishia hapo hapo. Ile hapa.
Ondoa, hana hela huyo.
Achana na ana hela nani? Nani ana hela?
Kaja na hela. Wewe toa hela tu.
Sasa sikiliza, mimi hela yangu
Hii nini?
hiyo ndo hela ya pombe nilokunywa.
Ha?
Ndio wewe hujanisikia au makusudi?
Hii shilingi 100. Hii shilingi 100.
Sasa kwani hela iliyotoka sio?
Afu nyinyi msimtanie. Au wewe hela umechukua wewe?
Hajanipa hela.
Sasa pombe, ngoja kwa ngoja.
Hajanipa hela wewe.
Pombe nimekunywa mimi, amekunywa huyu pia. Sasa pombe nilokunywa mimi ndo tayari nishalipia. Sasa tatizo liko wapi bwana?
Wewe kama ulikuwa unakunywa naye.
Kaniambia nikaribie tuwe wawili msindikize.
Una wawili.
Sasa kuna tatizo?
Afu mimi
Kwani hii inachukuliwa bure?
Wewe
usinitanie.
Tuna wawili.
toa hela. Hebu toa hela hiyo.
Wewe usinitanie.
Wewe hebu ngoja.
Usinitanie.
Oya, oya.
Toa hela.
Wewe ndo utanijua kama bandidu. Ndo utanijua wewe.
Oya, haina bandidu hapa. Mimi mwenyewe jiwe vile vile.
Hakuna tajiwa mawe hapa.
Oya. Bwana, hebu ngoja.
Vua suruali.
Hebu ngoja.
Mbona mnanigombania bwana?
Toa.
Ah, mnaniaibisha hivi bwana we.
Tulia huko. Nakuaibisha nani?
Bwana, oya, wakuvurugwa.
Lete fulana hii.
Wakuvuruga unajua tulikuwa wote hapa.
Wewe umekunywa hapo, oh, uko unaona starehe unavyokunywa. Vua huko, vua.
Bwana mke wako kumbatia.
Wewe usinikumbatie mchezi wewe.
Hebu usimkumbatie mke wangu, vua.
Mwenda wazimu. Nikumbatia mimi nafikiri kukumbatiwa hapa.
Sasa bwana, mimi unajua
Bwege wewe.
Njoo wewe kunywa watu hapa fuweze wewe wewe usiuli tena hapa. Hapo wewe
Mtu mwenye nguvu huna unaanguka unaniachia mimi segere peke yangu.
anamtaka mwanangu Siwema. Mimi nitamuozesha huyo.
Kumbe unakunywa pombe kwa sababu unamuuza mtoto sio?
Ah, iwe mwenyewe kaongea tu.
Nitakukanyaga mabao nawe vile vile hapa.
Mama, tusigombane kwa sababu ya mteja. Mimi na yeye tuelewane hivyo hivyo.
Mwenda wazimu huyu.
Oh. Aya, ondoa vitu peleka ndani.
Hata shika shilingi 100. Hakuna huo na maneno yako kabisa.
Hebu fanya bidii huko.
Mimi sileti.
Sio nimekwambia.
Odi. Karibu baba.
Sikilize mgeni.
Karibu. Haya. Baba, glasi nusu mzinga.
Nini?
Glasi Nikuletee glasi, nusu au mzinga?
Sijafuata hivyo vitu. Bila shaka nyinyi ni wazazi wa Kingo.
Yaani hujakosea. Mimi ndo baba yake, huyu mama yake. Hapa ndio kwao.
Okay, nashukuru sana. Sasa naomba mwambie Kingo mzigo wetu.
Mzigo gani?
Mimi naamini kabisa nyinyi ni wazazi wake. Na Kingo atakuwa amewaambia kila kitu kuhusu nini ambacho amekichukua kutoka kwa Samora.
Yaani sikiza mheshimiwa, ni hivi. Wewe bora leo mjomba wewe mheshimiwa uko hapa. Wewe sasa ndio tuambie sisi ukweli. Ili tuweze kusaidiana. Huo mzigo ni mzigo aina gani? Ili tujue tusaidiane. So kale kuja hapa mzigo mzigo. Wewe sasa tuambie sisi ukweli.
Mzee, kwa kifupi ni kwamba mimi sikuja hapa kufuata mjadala. Ambacho nimekuja kukifanya ni kuwapa nyinyi ujumbe mumwambie Kingo arudishe mzigo ambao ameuchukua kutoka kwa Samora. Full stop.
Baba, ndio maana nilipokuja nikakwambia glasi, nusu au mzinga. Ndio mizigo uliopo hapa ndani. Sasa tena mizigo hiyo si hatuelewi. Siku nyingine anakuja bonge mzigo. Anakuja kina nani sijui mzigo. Wewe tena leo umekuja mzigo. Mzigo gani? Naomba utuambie basi wazazi wake tujue.
Tuambieni tujue mzigo gani.
Nafikiri mimi nimeeleweka nilichokiongea mwanzo. Mimi nimetoka huko nilikotoka, nimekuja hapa nilikuwa najua nakuja kufanya nini. Kwa hiyo kama nilivyowaambia, mwambieni Kingo aurudishe mzigo. Na kwa kuwasaidia nawapa masaa mawili tu kuanzia sasa hivi. Kingo awe amerudisha mzigo kwa Samora. Full stop. Nafikiri nimeeleweka.
Kwa hiyo au masaa mawili ya mzigo au
masaa haya mawili Kingo awe amerudisha mzigo.
ya mzigo,
Kinyume cha hapo naonea huruma sana.
Kingo hapa hayupo.